Wananchi wa kipato cha chini hususan wanaoishi katika maeneo ya vijijini wanaweza kuboresha maisha yao na ya familia zao iwapo wataweza kufikiwa na huduma za kifedha ambazo kwa namna moja ama nyingine ndiyo msingi mkubwa wa maendeleo kwao na ni fursa pekee ikiwa watalindwa na kushirikishwa katika kupata huduma hizo. Hata hivyo, juhudi za kuwashirikisha wananchi wa kipato cha chini zitafanikiwa iwapo kutakuwa na miundombinu bora itakayowezesha kupatikana kwa huduma za kifedha katika maeneo mbalimbali hususan vijijini, hali ambayo itaongeza ajira kwa watu masikini na wa kipato cha chini, hivyo kupunguza tatizo la kuwa tegemezi. Zaidi ya Habari leo inaangazia namna ya upatikanaji wa huduma za kifedha kwa wananchi wa kipato cha chini na ni changamoto gani zinakwamisha upatikanaji wa huduma hizo na nini kifanyike. Peter Kingu ni mkuu wa kitengo cha ujasiriamali kutoka Mfuko wa Kuendeleza Sekta ya Fedha Tanzania FSDT. Anasema pamoja na masuala mengine wanafanya kazi kwa karibu na idara za serikali, mabenki kuangalia vikwazo ambavyo wananchi wanavyo ambavyo vinasababisha kushindwa kuingia kwenye mifumo ya kifedha. Anasema FSDT wanafanya tafiti katika maeneo ya vijijini ili kupata taarifa za upatikanaji wa huduma za kifedha na hatimaye kuzitathmini wakiwa pamoja na wadau wengine na kutafuta njia za kutatua kwa kuhakikisha wanabadili sera zinazoonekana kukwamisha jitihada zao na kuhakikisha matatizo yanapungua na huduma za kifedha zinaongezeka.
Tunaamini kwenye mikakati yetu huduma zitaongezeka, kwamba matatizo yatapungua ni bado tunaamini kadri unazidi kupunguza matatizo mengine yanajitokeza, kwa sababu ndivyo uchumi unavyobadilika. Lakini mikakati mikubwa sana tunashirikiana na Benki ya Tanzania BOT kuja na tunaita National Financial Inclusion Framework. Kwenye hiyo framework kuna mipangilio na mikakati halisi ambayo tunasema kabisa nini vifanyike ili Watanzania wengi waweze kutumia huduma za fedha, in particular wale wanaopata kipato cha chini. Kwa hiyo ile mikakati tunafanya kazi na pension funds, insurance companies, mabenki, wizara tofauti, wizara ya fedha, wizara ya biashara na viwanda, kuja na mikakati mizuri ambayo inahakikisha kwamba Watanzania wengi wanaana ni pia ubadilishaji wa sera ambazo zinapunguza Watanzania wengi kutumia nani kupata huduma za fedha na kuzitumia.
Mshauri wa mawasiliano kutoka Mfuko wa Kuendeleza Sekta ya Fedha Tanzania FSDT Neema Mosha anasema waandishi wa habari wanatoa mchango mkubwa katika kuibua changamoto ndani ya jamii na kwamba wameamua kutoa mafunzo kwa wanahabari juu ya namna ya kuwawezesha wananchi wa kipato cha chini kufikiwa na huduma za kifedha ili kurahisisha upatikanaji wa taarifa na kusaidia kufikisha ujumbe kwa mamlaka zinazotoa huduma za kifedha kuwajibika katika utoaji huduma hizo kwa wananchi wa kipato cha chini.
Haya mafunzo na waandishi wa habari, tunategemea kuwa sasa Watanzania wengi zaidi watapata habari kuhusu hizi huduma ambazo zinaweza kuwafikia au tayari zimeshawafikia. Ya pili, kama Mtanzania anaona kwamba hizi huduma bado hazijamfikia, basi anaweza kwenda kwa wanasiasa, anaweza kwenda kwa diwani wake, kwa mbunge, aseme mbona hii huduma imeshafika hapa lakini haijafika kwangu. Kwa nini sisi hatuko katika mfumo huu wa financial inclusion wakati wengine wamo? Kwa hiyo kwanza tunajulisha Watanzania kuhusu huduma ambazo zipo. Ya pili, tunawapa Watanzania elimu kusudi waweze kuulizia kutoka kwa wale ambao wanawaongoza, viongozi wao, kusudi waweze kupata hizi huduma za kifedha.
Mnakumbani Teresia Victor pamoja na Peter Elias ni baadhi ya wanahabari waliohudhuria warsha ya mafunzo juu ya namna kuwawezesha wananchi wa kipato cha chini kufikiwa na huduma za kifedha.
Mimi nadhani manufaa ya hii semina ni makubwa sana, kwa sababu ukiangalia kwamba concept nzima ya kusogeza huduma za fedha hasa kwa Watanzania ni kitu ambacho pengine ni kigeni, kwa sababu tumekuwa tukiandika habari za kifedha, habari za kiuchumi, lakini katika suala hili nadhani kidogo hatujaweza kuingia kwa undani kabisa, tuone pengine malengo ya serikali pamoja na wadau mbalimbali ambao wanakusudia kuweza kuhakikisha mpango huu unakamilishwa, pengine tulikuwa bado hatujaweza kuandika kwa utimilifu na ukamilifu ili kuwaweza kuwaelimisha Watanzania.
Mimi kama mwandishi Na kutokana na mafunzo ambayo nimeyapata hapa kuhusu mambo ya financial inclusion, nitatumia kalamu yangu katika kuandika habari za biashara ambazo moja kwa moja zitatarget hawa watu ambao wanajihusisha na biashara ya fedha, katika kuhakikisha katika mipango mikakati yao wanaweza kumfikia mpaka yule mama ambaye anapata kipato cha chini aliyeko kijijini, ili aweze kujihusisha na kuweza kupata hizo huduma za mambo ya fedha, kwa sababu tumeona at most wao ndo ambao wanapata shuruba nyingi sana, sababu mkuta anahangaika anatafuta hela, lakini at the same time anashindwa kuzipata, kitu ambacho kinamgharimu tofauti na watu wa mjini. Kwa hiyo nitahakikisha natumia kalamu yangu na kuhakikisha haya mafunzo yananisaidia kuwa motivate, kuwakumbusha wale ambao wapo juu waweze kuwafikiria hao watu ambao wapo chini kabisa watafanya nini, tena wafanye at most urgent ili watu waweze kupata hizo huduma za fedha huko waliko.
Tutaendelea kufanya coverage ya masuala ya fedha ili wananchi hasa walio vijijini waweze kutumia sana fedha transaction ya kwa mitandao ya simu. Hii inasaidia pia katika kuepusha mambo mengine ya ujambazi ambao unapotembea na cash inakuwa ni hatari pia kwa maisha yako.
Mfuko wa kuendeleza sekta ya fedha Tanzania FSDT umeushauri Mfuko wa kuendeleza sekta ya fedha Tanzania FSDT umeishauri Benki Kuu ya Tanzania BOT, ambayo ni chombo muhimu kinachohusika na uratibu wa fedha nchini, kuhakikisha inaweka utaratibu maalum utakaosaidia kurahisisha upatikanaji wa huduma za kifedha kwa wananchi wa maeneo yote hapa nchini.
Hii ni zaidi ya habari.